Sasa wengine, asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Emuria koliae. Akina mama hai. Vijana tibi. Gen Z ya. Wazee. Warembo mwa. Kwa wale wanijui, mimi ndio naitwa Mose. Ukipenda sana naitwa Mr. WWW. Mimi ndio kiboko ya wakora, wajanja, wezi na wafisadi wanakula mali ya Busia fwa bila plani. Kwanza kabisa nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii ya rafiki yangu, ndugu yangu, baba yangu Oluku Innocent. Oluku Innocent nilimjua mwaka wa 2014, na hiyo wakati nilikuwa nimeanza kutafuta kura, akaniita harambee hapa Amase Catholic Church. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kujuana na yeye. So kwa hivyo, kwa upendo na kwa unyenyekevu, wacha Mungu aiweke roho ya Innocent mahali pema penye wema, tutakutana naye baadaye. Lakini Innocent, ukifika kule juu mbinguni, hakikisha unanisalimia baba yangu Injinia Raila Amolo. Nikija hapa, iko rafiki yangu, ndugu yangu na mtoto wenu wa papa hapa, ambaye ni majority leader Nairobi. Juzi alituma mchango wake hapa. Leo hii angekuwa hapa, lakini kwa sababu ya shughuli moja mbili tatu hataweza kufika hapa. Akanipigia simu akaniambia, "Mose Baba, ukifika kwa Innocent peleka kulia kwangu, peleka mchango wangu na peleka salamu zangu." Munachukua salamu yake? Wacha nione kwa ishara ya mkono, kwa ishara ya mkono. Mheshimiwa Imwatok Eporoto Kinyena amenituma hapa nilete mchango wake wa shilingi 10,000. Pia mimi vile vile, licha nilikuwa juzi hapa, lakini nasindikiza na shilingi 2,000. Ya mwisho, watu yangu, mimi huwa nasema hivi, Baba Raila Amolo Odinga alitufunza kitu moja wakati aliaga: muwe mnasema ukweli na mtetee ukweli na msimame na ukweli. Kama mambo ni mbaya, tunasema mambo ni mbaya. Kama mambo ni mzuri, tunasema mambo ni mzuri. Lakini hii county government ya Busia mambo ni kwangala ni mkungulu. Juzi watu yangu, mimi nimeangalia vizuri, tulikuwa reshuffle ya mawaziri katika kaunti yetu, government of Busia. Mimi nikaangalia vitu Wateso walipata, walikuwa wanang'oa mwingine kwa finance, wanapeleka kwa jikoni, wanatoa mwingine hapa, wanapeleka mahali pa kuokota mapipa huko, wakatoa mwingine huko, wakapeleka huko. Mimi nataka niulize wewe kama mzazi, leo hii uko na mtoto unapeleka Mase Primary, hajamaliza term moja unapeleka Okame Primary, hajamaliza unapeleka Terait, ukimaliza umepeleka Kiporo. Mimi nataka niulize, ni huyu mtoto ndiye ako na shida ama ni mzazi? Otuoma shindwe ama sishindwe? Akwende ama asikwende? Hatuwezi endelea hivyo kama jamii, kama watu ya Busia, kama tunaendelea na vitu kama hizo. Mimi nataka nimalizie nikisema hivi, watu yangu. Pia vile vile, mimi wacha leo hii, mimi si mkabila, lakini kama mtu yeyote ulitoka huko Ubukusu ukakuja kununua shamba hapa, wewe umekuwa nini? Mteso. Wewe ni Mjaluo, umekuja kumekanyaga hapa, wewe ni Mteso. Watu yangu, leo hii nilikuwa naangalia jana usiku, nikaangalia County Commissioner Kenya mzima wako 47, na ukiangalia makabila ya Kenya iko gazeti, Kenya mzima ni about 43, lakini hakuna Mteso hata mmoja. County Commander hakuna Mteso hata mmoja. Ambassador hakuna Mteso hata mmoja. Mimi nikaangalia angalia PS, hakuna PS hata mmoja. Na kila siku kuanzia asubuhi mpaka jioni, mbunge wetu wa hapa ako kwa chama ya UDA na wanakaa ndani ya na rais, wanapigana simu, wanaongea kila siku. Wanaongeanga nini kama si mambo ya nini? Ya Wateso. Niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Juzi Tumekuwa na uchaguzi ya polisi Kenya mzima. Kenya mzima tulikuwa tunahitaji polisi 10,000. Ukigawa na 2290 constituencies, kila constituency inatakana tupate polisi 34. Hapa leo mzazi mwenye yuko hapa ainue mkono mwenye mtoto wake alichaguliwa polisi. Hiyo nafasi zinaendaga wapi, Mheshimiwa Mary Emaase? Unauza nafasi zetu. Mama, ikifika 2027, P.O. Box wapi? Mumias. Apende asipende, mama kwenda basikwende, aende basiende. Lubwere khulanga Mary, lubwere, lubwere Nasaye.
Haya, mumesikia, yeye amemaliza kila kitu. Angetetea pia hii wodi yangu waseme Nesa aende.
This is Alakara TV.